Maandalizi ya siku ya utamaduni hapo kesho yamenoga, huku sherehe za kitaifa zikitarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Kwenye taarifa, katibu katika idara ya utamaduni, sanaa na turathi, Ummi Bashir amesema siku hii huadhimishwa kwa ukumbusho wa wajibu muhimu wa utofauti wetu wa kitamaduni katika kukuza umoja wa kitaifa, maendeleo shirikishi, usawa na haki.
Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza sherehe za mwaka huu za siku ya kitaifa ya utamaduni chini ya kauli mbiu kusherehekea umoja wetu kupitia njia mbalimbali. Katibu katika idara ya utamaduni na turathi za kitaifa Ummi Bashir amesema kuwa wamepanga hafla tano muhimu mwaka huu. Hafla hizo ni pamoja na hafla ya kuwashirikisha wananchi ambapo Wakenya watapata fursa ya kushiriki katika majadiliano na warsha ambazo zinazungumzia turathi mbalimbali, maonyesho ya kitaifa ya mitaani ambapo wasanii watapewa fursa ya kudhihirisha talanta zao, tamasha za vyakula ambapo Wakenya watapata nafasi ya kufurahia vyakula vya kitamaduni, maonyesho ya kitamaduni yanayojumuisha nyimbo, densi na michezo ya kuigizwa pamoja na masimulizi ya masuala ya historia, sanaa na desturi za jamii mbalimbali nchini Kenya. Siku ya utamaduni ambayo awali ilikuwa ikifahamika kama Moi Day ilibadilishwa jina mwaka 2020 ili kutoa nafasi ya kusherehekea utamaduni wa humu nchini. Tangu wakati huo, siku hiyo imekuwa ikisherehekewa kila mwaka kwa njia tofauti, huku jamii mbalimbali zikipata nafasi za kudhihirisha tamaduni zao.